Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Mwanasiasa mkongwe nchini aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini Bernard Membe amesema kuwa baada ya kuacha kazi ya uwaziri wa mambo ya nje ameamua kutengeneza vitabu vinavyoelezea masuala mbalimbali. Ameyasema hayo Septemba 29 alipokuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 25 ya kidato cha 4 shule ya sekondari Mtakatifu Maria Visiga Kibaha mkoani Pwani.
Mimi natengeneza vitabu baada ya kuacha uwaziri wa mambo ya nje. Ni vitabu vitatu. Kuna kitabu cha foreign policy ya nchi, yani sera ya mambo ya nje ya Tanzania, lakini nacho kitabu cha pili kinachohusu mimi mwenyewe, maisha yangu, na kitabu cha tatu ni mchango wangu kwa dini, kwa sababu nilisoma seminari kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo nina kitabu cha dini cha changamoto kinaitwa Life Without God, maisha bila Mungu. Ukisikia kinaudhi kidogo, unajiuliza kuna nini kwenye kitabu hicho. Sasa hapa nikaona leo nipafanyie jaribio ya kuwaambia wahitimu maana ya kitabu changu kinachotengenezwa, Life Without God, maisha bila Mungu. Ndugu mapadre, watawa, gombera, wazazi na wote mnaonisikiliza, sababu ya kuandika kitabu kile na hilo neno ni changamoto, kwamba katika dunia tunayoishi shamba la Bwana ni kubwa, lakini watendaji ni wachache. Ziko jamii katika Afrika na katika nchi hii ambazo zinaishi bila kumjua Mungu. Sio wapagani wala sio wale wanaompinga Mungu, hawamjui tu Mungu. Mtakumbuka wote kwamba Bwana yetu Yesu Kristo alikuja duniani miaka 2018 iliyopita. Lakini Yesu ameingizwa Afrika miaka 134 tu iliyopita. Tukumjua kabla yake. Narudia, Yesu kaingizwa hapa mwaka 1884. Sisi ndio tukaanza kumjua, yaani miaka 134 iliyopita. Wako binadamu wenzetu walimjua miaka 1884 iliyopita. Sisi kaja karibuni 132 miaka 134. Mimi kwenye kijiji changu nilichozaliwa, dini na jina la Yesu limekuja miaka 84 tu iliyopita, umri wa mama yangu. Hatukumjua kabla yake. Na bado ziko jamii katika Afrika, tunafanya utafiti kwenye nchi tano, hazimjui Mungu. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliyo nayo ni ya kupanua wigo wa watu wenye wito, na ndio maana Father Dennis nimekusifu sana katika hotuba yako leo kwamba lazima wazazi na sisi wa seminari wastaafu tufanye kila linalowezekana kujaribu kuwavuta vijana ili wawe watendaji wa kazi kwenye shamba la Mwenyezi Mungu. Ni wachache mno kiasi kwamba wako binadamu wenzetu duniani hawamjui Mungu.
Kwa upande wake, kiongozi wa shule hiyo Padre Philip Tairo ametoa wito kwa wazazi na walezi nchini kutowakatisha tamaa watoto wao wanaoonyesha shauku ya kusomea masomo yatakayowawezesha kuwa mapadre kwa siku za baadaye, na badala yake wawape ushirikiano wa kutosha kufikia hatua hiyo.
Unaweza kumzuia kijana, kumbe unakutana unapingana na Mungu. Kama kijana anakuambia ana hamu ya kuendelea, tumwache aendelee. Uzuri tumeanzisha kidato cha tano, wanaendelea hapa hapa, akimaliza form 6 tena basi anaweza akaendelea zaidi mbele kwenye ufrateli na baadaye ushemasi na baadaye upadre. Tuwape nafasi hiyo.
Kwa mujibu wa risala iliyosomwa na mmoja wa wahitimu hao, wametoa shukrani kwa wazazi na walimu wa shule hiyo kutokana na ushirikiano wa malezi bora waliowapa kipindi wakiwa shuleni hapo.
Na maktaba ikiwemo kemikali na vitabu vya kiada na ziada, uhitaji wa upanuzi wa kanisa letu kutokana na idadi yetu kuongezeka.
Nenda na gari pale pale majusi pale. Sawa. Wewe unakuwa iko wapi? Nje ya kanta pamoja msikitini. Upande wa huko. Kama ni huku kulia ni
Ukarabati wa vyoo vya elimu ya chini ya sekondari, urekebishwaji na uongezwaji wa viwanja vya michezo hususani kiwanja cha mpira wa vikapu ili kudumisha afya zetu.
Na kama ni unaelekea kidogo pale pale msikitini. Na ukifika fasta nakufanyia. Hamna kazi.
Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru kwanza wazazi na walezi wetu wa seminarini na wa nyumbani kwa kutulea katika maadili ya kiseminari kwa muda mchache tuliokuwa nyumbani wakati wa likizo na muda mwingi sana hapa seminarini.